Imagine that. Go ahead and make that smart move. Engage with your constituents using the mobile phones. Sign up for a personalized short code today to mobilize your votes. Remember, engagement is the key to victory. Give them a chance to know you better. Jipange vizuri kuingia ofisini. For more information, send the word election to 22151 or contact Victoria on 0798 474 425 or Victor on 0798 474 426. Simama usikike.
This is KTN News.
Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, popote pale unapotazama Dau la Elimu, kipindi chako cha KTN News kila Jumamosi katika Jamhuri ya Kenya, wale ambao wanatutazama kutoka kule katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jiji la Dar es Salaam, kule jiji la Kampala, Uganda. Hujambo na karibu. Jina langu ni Frank Otieno, niko na wageni wangu hapa ambao tuko nao katika mdahalo huu wa leo, nikiwa katika shule ya sekondari ya Chania, shule ya wavulana katika kaunti ya Kiambu mjini Thika. Hivi leo basi nimekuwa na bahati ya kuwa nao wanafunzi katika shule hii ambao tutakuwa tunazungumza nao kuhusu uongozi wa wanafunzi na namna ambavyo viongozi wa wanafunzi katika shule za sekondari wanavyochaguliwa na kadhalika. Ndipo sasa basi, bila kupoteza muda, ningependa kuwatambulisha wageni wangu ambao niko nao katika jopo hili ambapo tuko katika maktaba ya shule hii, shule ambayo ni shule inayotajika sana, ni shule inayoheshimika sana. Bila kupoteza muda basi, ningependa kumtambulisha mkuu wa shule hii ambaye ndiye mwenyeji wetu, ametukaribisha katika maktaba hii katika shule hii ya Chania, anaitwa Mwalimu Peter Kariuki. Asante sana mwalimu kwa kutukaribisha.
Asante, asante.
Ukizungumza utakuwa unaweka mikrofoni hapa. Asante sana.
Asante.
Kando yake ni afisa mkuu wa elimu katika eneo la Thika Magharibi ama Thika West, Bwana Ronald Mbogo, DEO Thika West. Asante sana.
Asante.
Asante. Alafu hapa niko na bwana mdogo ambaye amenawa mkono vizuri na Mungu amembariki basi ameketi na wazee. Karibu sana kijana barubaru Rafael Kipkemboi ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule hii, ambaye vile vile ni naibu kiranja mkuu wa shule ambaye anaitwa First Deputy School Captain. Hey, habari yako?
Salama sana.
Habari yako?
Salama sana.
Ehe, jina lako nani bwana? Hebu jitambulishe vizuri bwana.
Jina langu ni Rafael Kipkemboi.
Kipkemboi.
Naam.
Arap Kipkemboi. Ulizaliwa wapi ndugu yangu?
Nilizaliwa katika nilizaliwa
Hujui penye ulizaliwa?
La.
Watoto wa siku hizi. Hajui alikozaliwa. Ulizaliwa wapi?
Nairobi.
Hebu weka nani?
Nairobi.
Ah, mtoto wa Nairobi.
Naam.
Mtoto wa Nairobi nao zamani. Hujui ulikozaliwa kule Rift Valley bwana?
Sikuzaliwa huko. Lakini huko ndo pale babu na nyanya wangu wanaishi.
Ningependa uchangamke manake wanafunzi wenzako pale nje wanakuangalia, wanakutazama, manake ni kipindi cha Dau la Elimu. Wanafunzi labda milioni 40 wanakutazama sasa hivi. Kwa hivyo naomba uchangamke unapokuwa katika kipindi hiki, sawa sawa?
Naam.
Asante sana. Mtazamaji, huyo ni Rafael Kipkemboi ambaye ni naibu kiranja mkuu wa shule hii ambaye tutakuwa tunazungumza nao kuhusu uongozi wa shule, namna ambavyo viranja wanavyochaguliwa na namna ambavyo wanahusiana na walimu wao. Ndiposa basi tuko hapa ili kuzungumzia mada hiyo kwamba je, uongozi wa wanafunzi siku hizi uko tofauti na namna ambavyo wewe na mimi wazee tulivyokuwa enzi zile? Ndiposa basi ningependa kumkaribisha mwalimu mkuu, samahani, mkuu wa shule. Maanake kuna tofauti kati ya mwalimu mkuu na mkuu wa shule. Unajua mkuu wa shule ni principal, mwalimu mkuu ni head teacher. Head teacher nafikiri ni wale walimu wa primary wale ambao pia tunawashukuru manake ndio wanakuza msingi wa watoto wetu.
Kweli.
Na mwalimu Kariuki, basi ningependa nikuulize kwamba je, mnawachagua vipi wanafunzi wanaoongoza wanafunzi wengine?
Ni kweli. Kusema ukweli, sio sisi tunawachagua, ni wao wenyewe wanajichagulia.
Aha. Ndio. Ndio.
Sisi tunawapatia mwongozo, tunawaeleza viongozi ni lazima wawe viongozi katika shule ya upili.
No.
Kwa hivyo ni lazima wawe na mawazo ya masomo. Kwa hivyo ni lazima wawe wakihitimu vizuri kwa masomo, wawe na alama ya C+ and above, na wawe na nidhamu, Kwa sababu wakikosa vitu hizo mbili watakuwa na shida.
Ndio.
Kwa hivyo hivyo ndivyo tunawaeleza wachague viongozi kutoka hawa wawili.
Aha. Ndio.
Yes.
Aha. Na ndugu Ronald Mbogo, wewe ukiwa DEO eneo hili, basi tueleze kwamba jukumu lako haswa katika ofisi yako unahusika vipi katika kuwashauri wakuu wa shule na shule zao, kwamba ungependa kuona mwongozo gani unafuatwa katika kuwachagua viongozi?
Asante sana.
Ndio.
Ofisi yetu inahakikisha ya kwamba shule zote zinawaruhusu wanafunzi kuchagua viongozi wao kwa kufuatilia demokrasia, kwa sababu nia yetu ni kukuza demokrasia na uongozi bora katika shule zetu.
Ndio. Ah. Ndio.
Baada ya kuchaguliwa pia tunatayarisha mafunzo kwa viongozi wanafunzi.
Ndio.
Kwa mfano, kesho kutwa tunapeleka wavulana wanne na wasichana wanne kutoka katika kaunti dogo yetu ya Thika Magharibi kwa workshop ya Students Leadership ambayo itakuwa Kiambu High School ya kaunti nzima ya Kiambu.
Ndio. Yes. Aha. Mhm.
Kwa hivyo tunahakikisha ya kwamba baada ya kuchaguliwa pia wanajifunza namna ya kuongoza kufuatilia demokrasia. Ni raha yetu kuona ya kwamba siku za usoni viongozi wetu watakuwa wamejifunza demokrasia kutoka wakiwa shuleni, na naamini tutakuwa na viongozi ambao wanaheshimu wanaowachagua.
Hey, kwa hivyo kumbe Ndio. Ndio. Mhm.
Asante.
Rafael, wewe ni mwanafunzi wa kidato cha tatu.
Naam.
Kwanza labda nianzie pale, unapenda masomo yapi?
Napenda somo la fizikia, hisabati, computer science, Kiingereza na Kiswahili.
Naam. Aha. Ndio. Aha. Alafu sasa nikuulize, wewe ulichaguliwa vipi bwana? How did you find yourself in that position?
Siku kadhaa kabla ya elections, nilikuwa na anticipate na pia nilikuwa na zungumza na wenzangu kujipigia debe.
Ndio. Yes. Ndio. Aha, ulifanya kampeni?
Naam.
Ndio bwana. Hiyo kampeni ulikuwa na mabango, umechora chora nini, vote for so and so. Hebu tuelezee bwana.
No, hapana, sikuwa na mabango au ilikuwa tu kwa speech.
Yes.
Nilikuwa nazungumza nao ana kwa ana na pia sasa kuwauliza kama unajua wao ndo wanachagua mtu ambao wanataka.
Naam. Naam.
So
Huwezi kuwalazimisha kwamba lazima unichague bwana.
nilikuwa tu nawasihi wanichague.
Ndio. Ndio.
And siku ya elections ilipofika hawakuni disappoint.
Ah, hebu nikuulize Rafael, ulitumia mbinu gani?
Naam.
Ulikuwa unawanunulia switi ama ulikuwa unanunulia mkate ama nini?
Hapana.
Aha.
Ilikuwa tu hakuwa na corruption, full of democracy.
Kwa hivyo unasema kwamba yule mwanasiasa yule pale nje ambaye anakuja anawagawia watu vijimambo vijimambo, whatever, peremende nini, shuka, leso kwa kina mama, hiyo ni corruption?
Spere pesa kidogo. Naam. Kweli.
Aha, fafanua kidogo.
Ingekuwa kila mtu
Ndio.
anafanya anataka kupigiwa debe bila kuhusiana na maneno ya pesa au bila kununulia kina mama shuka, ingekuwa vyema kwa sababu hao kuna watu ambao wakichaguliwa they do not deserve that position.
Ndio. Aha. Kwamba alitumia mbinu ambazo hazistahili, basi akajikuta yuko pale.
Naam.
Kwa hivyo unakubaliana nami kwamba wapo baadhi ya wabunge katika lile bunge hawapaswi kuwa pale, manake labda walitumia mbinu za ufisadi.
Kweli kunao.
Ehe. Bila kutaja jina, sitaki kutaja jina la mtu, lakini ni mbinu kama zipi ambazo labda unahisi kwamba walizitumia ili wakajikuta kwamba wameingia pale?
Kuwapa watu pesa wakati wa rallies, na pia kutoa, sijui kama ni kutoa hongo, lakini kutoa hongo kwa watu wa IEBC labda, but it's not clear.
Ndio. Ndio, ndio. Umenikumbusha. Hapa mlikuwa na IEBC wakati wa uchaguzi wenu?
Naam.
Hebu tuendelea.
Hapa tulikuwa na walevu kadha wa kadha ambao walikuwa wanaangalia the Ballot.
Yes.
We had a secret ballot.
Oh.
And tulikuwa tunapatiwa karatasi na HOD Games Department ambayo alikuwa na tulikuwa tunaandika majina.
Sasa huyu HOD ni sasa kama IEBC.
Naam, no, Isaac Hassan.
Na huyu IEBC anapaswa kuwa impartial, kwamba hapaswi kuegemea upande wote.
Naam.
Ama mlikuwa mnamuona labda anaongea na wapinzani wako pale, anawaweka kwenye kona fulani?
La, alikuwa totally fair.
Mwalimu Kariuki, ninafurahishwa sana manake nikisikiliza mwanafunzi akizungumza. Kwa hivyo mnawakuza watoto wajue kwamba demokrasia inapaswa kuwa sio kwamba lazima ulazimishe watu, watu wakupende tu. Hebu tueleze kwamba je, nyinyi walimu mnachukua hiyo fursa, mnawaeleza vipi ili wajue kwamba demokrasia inaendeshwa namna gani?
Ya, kitu ya kwanza tunahimiza ni kuwa kiongozi ni yule ambaye atasaidia wanafunzi wenzake kutatua. Tukiwa na shida anawapea suluhisho, lakini sio mtu ambaye anasema hapo kuna shida, yeye anatoa mawazo.
Ndio.
Kwa hivyo ni lazima awe na kipawa cha uongozi. Wakiona mtu ambaye hawezi ongoza hata mambo mengine, waachane na yeye, kwa sababu yeye anataka title, awe naitwa kiranja, lakini yeye hana hiyo kipawa ya kuongoza.
Yes. Sifa zake hazionyeshi.
Kwa hivyo ni lazima waangalie kama anaweza, na hata wakati hajakuwa kiranja, kuna pahali anaonyesha uongozi. Ya? Mambo ya pili tunawaeleza ni mambo ya sio kila mtu anaweza kuwa kiranja, kwa sababu ikiwa ni darasa iko na mmoja mkubwa wake na assistant.
Ndio. Yes. Naam.
Kwa hivyo hata wote wakiwa na vipawa hawezi wote wakawa viraja. Kwa hivyo tutachagua watu wawili ama mtu mmoja ambaye anaweza. Kwa hivyo ukishindwa, uheshimu matokeo, usije ukaanza kusema mwalimu amenionea, kura zangu hazikuhesabiwa vizuri. Na ndio tunafanya kwa uwazi, tunahesabu na wanaona tumehesabu, na kunakuwa na watu wengine. Tukisha hesabu na wako na watu ambao wanaangalia, tuna announce papo hapo ati so and so ni yeye ameshinda.
Ndio.
Kwa hivyo tunawahimiza wakubali matokeo na vile vile wanaona, lakini kuna wakati mwingine wanaweza sema mwalimu, ni kama hizi kura zilikuwa na kasoro kidogo. Tunaangalia hayo na tunaweza rudia papo hapo na tunahesabu kwa umakini sana, kwa sababu kuna wengine wanakuja na ballot papers ama wanarudia wanachukua bili.
Ndio.
Kwa hivyo tukihesabu ni lazima tujue ni watu wangapi wako huko.
Kwa hivyo election malpractices bado zipo tu hata
Hata hapa hapa watu wanajaribu, hata yeye anasema hakuna kitu wanashota, lakini kuna wengine wanajaribu jaribu, lakini hawaendi mbali, kwa sababu democratic principles ziko juu sana kwa wanafunzi, na wao wanachagua na wanajua huyu anataka tu hiyo.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Kwa hivyo tunawaeleza wakubali matokeo, na sisi upande wetu walimu tunakuwa macho sana, na tukiona kuna jambo moja haliendi vile inatakiwa, tunarudia hiyo uchaguzi.
Ndio. Yes.
Lakini tunawaeleza tunataka kiongozi sio jina, mtu ambaye atafanya hiyo service, na tunataka shule yetu iwe ikipea mwanafunzi funza nzuri sana ya masomo, na kwa sababu kiranja anasaidia kwa shida, atakuwa anatatua shida zao na wanaendelea vizuri.
Ndio. Naam.
Na kwa sababu wamekaa na hawa wanafunzi kutoka form 1, form 2, wanajuana na wanajua wale ambao wanajipigia debe lakini ni mdomo tu, hawezi fanya.
Aha.
Kwa hivyo hiyo tunawahimiza vizuri.
Asante Bwana Dio. Bwana Mbogo, nikuulize kwamba kitambo kulikuwa na ule utaratibu kwamba walimu walikuwa wanaketi kikao chao pale staff room, alafu wana handpick Frank Otieno, wewe utakuwa kiranja mkuu, Raphael wewe ni naibu wa Frank, Bwana Mbogo wewe ni DH captain na kadhalika. Swala hilo lilikuwa linazua joto kidogo na wanafunzi labda wana they rebel, hawataki labda viongozi fulani. Kwa sasa hivi sijui kama mfumo huu umesuluhisha matatizo ambayo yalikuwa yanatokana na hilo.
Asante sana. Huu mfumo wa wanafunzi kuchagua viongozi wao umetusaidia sana, kwa sababu wale viongozi ambao wamechagua wanakubaliwa.
Wanafunzi wenyewe wanakubali viongozi wao, wanakubali ule uongozi wao. Kwa hivyo hakutakuwa na wakati wanafunzi wanapigana na viongozi.
Ndio.
Kwa hivyo imetusaidia sana kuimarisha nidhamu katika shule zetu na pia kukuza uongozi.
Aha.
Kwa mfano, kuna yule ambaye atakuwa anapigania uongozi na asiupate. Anatulia na anajua kuna mwaka ujao nitafanya kampeni zangu namna nyingine, nitajipigia dembe namna nyingine, pengine nitatafuta timu kubwa kidogo kuliko ile niko nayo.
Ndio.
Kwa hivyo huu utaratibu umetusaidia sana, na nashukuru sana walimu wetu ambao wamekuza huu uchaguzi wa wanafunzi kutoka kwa wanafunzi wenyewe, kwa sababu wanafunzi wametusaidia sana kujenga jamii ya kesho, hasa walimu wetu.
Aha.
Nimesema wametusaidia sana kujenga jamii ya kesho, kwa sababu naona hawa wanafunzi, naona viongozi ambao watakuwa wamekubalika.
Aha.
Mwalimu ametuambia mwanafunzi asipokuwa na nidhamu nzuri anaondolewa kutoka kwa uongozi, na wale wenzake wanakubali kweli huyu tabia yake si nzuri.
Huyu hafai huyu.
Kwa hivyo naona siku za kesho tutakuwa na mawaziri, tutakuwa na viongozi ambao kama kutakuwa na shida na ambayo wewe inaonekana kuna shida kidogo, kaa kando, hata jibu, hata anataka kujitetea yeye mwenyewe anakubali na wapiga kura wote wanakubali.
Yes.
Nafikiri itakuwa ni demokrasia imekuwa kama ile ya Marekani.
Hiyo Marekani.
Ndio tunaelekea hapo.
Tunaomba Mungu kwamba tufikie katika kiwango hicho. Kabla sijakuja kwako mwalimu, hebu nikuulize kijana, labda mnapofanya kampeni zenu, sijui kama mnajaribu kuiga wale wanasiasa pale nje, namna ambavyo wao hufanya kampeni zao ili kuendesha kampeni zako hapa shuleni?
Naam, kuna viongozi huko nje ambao mimi hu look up to and pia kuna wengine
Yes. Kuna wengine ambao pia wanakuudhi, unasema ah,
method si kuniudhi actually ni method zao za kuomba kura hazifai.
ndio hazifai. Ni viongozi kama wapi hawa ambao labda walikupa motisha kwamba ungependa kuwa kiongozi, ambao ni role model wako?
Kama okay, kwanza ni Nelson Mandela.
Oh, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Naam.
Endelea.
Na pia president na deputy president wa nchi yetu humu Kenya.
Aha. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa William Ruto. Naam.
Naam, yeah.
Sasa je, kuna wakati ambapo unahisi kwamba walimu labda wanataka kuinfluence hii election kwamba tunataka iende pande hii? Toa maoni yako bana.
Katika hii shule yetu, sidhani kuna influence yote kutoka kwa walimu, ni wanafunzi na wanafunzi peke yao. Hao ndio wanaweza amua wale viongozi ambao wanataka. Mi labda mseme for instance, watu ambao wanajulikana wana wafuasi shuleni, hao labda ndo wanaweza influence.
Aha. Ndio.
Wanaweza influence wanafunzi wengine kupigia mtu debe.
Mwalimu Kariuki, hebu nikuulize kuhusu academic performance ya wanafunzi. Sijui ikiwa labda kuna wengine ambao anapochaguliwa inamwathiri kidogo, alafu sasa mnahisi kwamba hapana, huyu labda uongozi huu una affect academic performance yake, kwa hivyo tumtoe.
Kusema ukweli, tunawaeleza tutawatoa, lakini kwa hii shule hatujawahi kutoa mwanafunzi kwa sababu ya performance.
Na by the way, kwanza kuna katiba ya kumtoa, kuna katiba ambayo inasomwa kwamba je, kuna kipengee fulani tunakutoa kwa
Tunawaeleza kwa sababu one of the requirement ni lazima uwe unafanya vizuri kwa C+. Ukipata D+ sasa umetoka. Nidhamu ni lazima iwe nzuri. Kwa hivyo ukianza kuwa na nidhamu mbaya unajitoa, tunasema hivyo. Hatujawahi kutoa mwanafunzi, lakini tunawaeleza kwa uwazi tutafanya hivyo.
Aha.
Lakini wanafunzi wao wenyewe wanakuja wanatueleza, mwalimu, mimi naona sasa masomo ni kama inaanza kunilemea kwa sababu ninachelewa huko kwa DH, na hii inakuwa too much. Ningetaka nibadilishe cheo changu, nitoke hapa niende hapa. Na hiyo tunaangalia, tunamwambia gojea mpaka mwisho wa kipindi, mwisho wa mwaka tunaangalia. Na ukiangalia ni kweli unaona huyu mwanafunzi Ameanza kuwa na tashisho hapa na pale, kwa sababu kitu kama DH hiyo ni mambo inataka mtu ambaye amejiweka tayari na amejitolea kuona kwa chakula ni lazima watu wakule vizuri.
Kwenda kula. Oh.
Unatumia muda mrefu kuona kila mtu na kuwa vizuri. Kwa hivyo ananiambia, mwalimu, masaa yangu naona kama inatumika mingi, nipatie ruhusa nichukue cheo hiki kingine. Namwambia ngojea mpaka mwisho wa muhula. Hiyo tu moja ndio tumefanya, lakini hatujatoa. Lakini sio kusema hatuwezi. Tunawaeleza hatuwezi tukakubali, wewe ni kiongozi na ufanye vizuri. Na alama ya C+ ndio ya chini kabisa.
Ndio. Kabla sijasahau ningependa nikuulize nguvu gani ambazo mmewapatia ama wako katika kiwango gani ambacho wanapaswa kuwa na mamlaka fulani ama mamlaka ya hawa viranja? What kind of powers do you bestow on them?
Oh, mamlaka sio ya kupigana. Hatuwapatii ruhusa ya kupiga mwenzake. Tunawaeleza wafuate, waone wamefanya kazi yao, wafuate waone wamenyamaza kwa darasa, lakini sio kuwapiga.
Ndio.
Tumekataa hiyo. Hiyo hata tunawaambia ni police case.
Aha.
Na wewe ukifanya hivyo tunawaeleza you are actually a criminal in uniform. Kwa hivyo hatukubali mtu aadhibiwe, lakini aambiwe afanye duty yake vizuri.
Ndio.
Akishindwa ndio tunaletewa. Na hata ingawa hata wakati mwingine sisi tuko tu hapo, tunakuta hiyo darasa moja haijafagiliwa, tunauliza ni nani, tunapewa hiyo majina, na sisi sasa tunachukua hilo jukumu, lakini hatukubali viraja wapigane.
Ndio. Ndio.
Sijui kama wanafanya hivyo, lakini wanafunzi wetu wana mazoea ya kutueleza yale wanataka openly, hawaogopi.
Yes. Aha.
Sijapata moja nikaambiwa huyu ni kiraja anatupiga. Na vile vile kile tunahimiza sana ni kuwa na ujuzi ya kufanya jambo lifanyike bila kutumia nguvu, eh? Kuwaeleza maana ya sababu, lakini sio kutumia nguvu ili wafanye hivyo. Ndivyo tunawaeleza. Kwa hivyo hatuwaambii watumie nguvu.
Bwana Mbogo, hapo tumekuja katika mada ya manyanyaso shuleni. Mtoto anapofika kidato cha kwanza ananyanyaswa na wale ambao wako juu, viranja wamekuwa kama miungu, wanataka waabudiwe. Hili ni swala ambalo si geni katika masikio yetu, kwa sababu katika shule nyinginezo tumezisoma katika vyombo vya habari, tumesikia kwamba watoto ama wanafunzi kidato cha kwanza cha pili wananyanyaswa. Sijui nyinyi kama wewe sasa katika nafasi yako unasisitiza vipi kuhusu swala hili kwamba hutaki kusikia ama unataka kuyasikia?
Kweli kitambo kulikuwa na hiyo tabia wanafunzi kunyanyasa wengine, hata wakati mwingine walimu wananyanyasa wanafunzi.
Bullying.
Lakini msimu huu ambao Wakenya wote wanauita msimu wa Matiang'i,
Yes.
hamna nafasi hata kidogo ya kunyanyasa mtoto yeyote, siye mwanafunzi, siye mwalimu.
Ndio. Ndio.
Na nawashukuru sana walimu wetu katika kaunti dogo yetu ya Thika Magharibi, hatujapata jambo kama hilo, na nawasihi pia tuendelee kufuatilia kwa karibu.
Yes, yes.
Sisi katika ofisi yetu tuko mashuleni kila siku, hatugojei pale ofisini ripoti zitufikie.
Aha.
Tunakuja mpaka hapa shuleni, tunawasiliana na wanafunzi uso kwa uso, tujue ama kuna tabia kama hiyo, na mpaka sasa hatujaipata mahali popote katika shule yetu. Na waomba tuendelee na
Na Mwalimu Mbogo, ndugu Mbogo, unadhani kwamba hali kama hii katika zile shule ambazo tunasikia zimekuwa na hali hizo, udhaifu uko wapi? Labda kuna mtu ambaye anakiuka, anasahau kanuni fulani?
udhaifu kwa uongozi wowote.
Ndio.
Mimi husema mwanzo ni kuweko pale shuleni kwa mkuu wa shule ama mwalimu mkuu.
Ndio. Naam.
Kama mwalimu mkuu yuko shuleni, ndio mwanzo wa suluhisho ya shida zote katika shule. Kama vile mwalimu mkuu ama mkuu wa shule ametuambia, kama mwanafunzi yote ako na shida atapata nafasi ya kumfikia na kumwambia shida ile ako nayo.
Ndio.
Lakini kama ukisikia ile tabia iko mahali kwa shule, anza kuchunguza kwanza.
Mwalimu mkuu yuko shuleni kweli? Yuko shuleni kila siku.
Aha.
Na bahati nzuri hapa katika kaunti yetu dogo ya Thika Magharibi, walimu wakuu ama wakuu wa shule wote nimepata wanapenda shule zao.
Ndio. Aha.
Wote, kila nikifika shuleni nampata mkuu wa shule yuko pale.
Unampata pale.
Sio kuwasifu tu ama kuwavika mnaita vileba vya
Umeokoka.
aha, hiki si cha ukoka. Ni ukweli wa mambo.
Ndio.
Walimu wetu hapa Thika wanapenda kazi. Kwa mfano, mtindo wangu nikifika shuleni huwa mwanzo natembea kuangalia ni madarasa mangapi hayana mwalimu, ndipo nikiingia katika ile ofisi ya mkuu wa shule tunakuwa kuna jambo tunaweza jadiliana.
Ndio. Oh. Bwana mdogo, niomba nikuulize swali moja.
Naam.
Wewe ukiwa sasa naibu kiranja mkuu hapa shuleni, majukumu yako hasa ni yapi? Do you really have a defined role?
Mi huwa na a defined role.
Yes.
Ya kwanza ni kuensure kila Chanarian ana majukumu yake yote yako catered for. Chakula, manguo yao yasiibiwe ama mtu asidhulumiwe kivyovyote.
Ndio. Naam.
Naam. Ya pili pia ni ku coordinate na kuorganize meetings na wenzangu hapa, courtesy of walimu wetu, kuhusu jambo fulani hususan ndani ya shule.
Yes. Yes. Aha.
Naam.
Na kwa hivyo mwanafunzi wa kidato cha kwanza labda kama amepita mahali ambapo kuna form 4 wengi alafu akamfinya shavu kidogo, wanaweza wakakuja wakaripoti kwako?
Naam, na pia hapo there action is taken.
Oh, kama gani? Sasa wakiripoti unafanya nini?
Mimi huenda katika kwa ofisi ya naibu wa mwalimu mkuu, alafu sasa namwachia
Unampasha habari kwamba mwanafunzi fulani alipatikana katika. Aha.
amedhulumiwa hivi na
Na je, umewahi kukumbana na maswala kama hayo, labda kuna mwanafunzi wa kidato cha kwanza alikuwa na shida fulani akakuletea taarifa?
naam. Kuna mmoja ambaye aliambiwa apeleke mattress kwa ofisi ya boarding master.
Tuelezee. Naam. Ndio.
Na pia hapo niliambia mwalimu kwa sababu alidanganywa, aliamshwa usiku around saa 9 akaambiwa apeleke mattress kwa boarding master.
Apeleke mattress kwa ofisi ya boarding master na ni saa 9 usiku.
Naam.
Sasa ikawaje bwana?
Nikamwambia tuende naye katika ofisi ya naibu wa mwalimu mkuu. Alafu sasa after kuwaeleza nikaachia mwalimu deputy deal with that.
Hiyo saa 9 usiku wewe ulikuwa ulipataje hiyo taarifa wewe?
No, oh, mimi alinikujia asubuhi, early in the morning around 6.
Huyo kijana bwana mdogo huyo akwambia kwamba bwana, nilidhulumiwa jana bwana.
Naam. Naam.
Ehe. Alafu sasa ukamuita yule jamaa aliye sasa ngoja nikuulize. Sasa kabeba hii mattress akaenda nayo mpaka kule.
Nikidhani kwa sababu hivyo ndo aliniambia. Aliniambia alibeba mattress kutoka dorm.
Mattress yake anayolalia.
Naam.
Mtazamaji, tunazungumza kuhusu masuala tu yanayohusiana na